Residents of Mount Elgon constituency in Bungoma County have warmly welcomed the ongoing awareness campaigns against gender-based violence, which had long been rampant in the area. Speaking in Cheptais after a sensitization session for elders on how to handle family issues, led by David Otwane, they noted that for a long time, there had been a lack of balance and equality within families, which often led to conflicts.
Wale wametufundisha kwamba mwanaume ndio kichwa ya nyumba, na mwanaume anapokuwa kichwa ya nyumba, mwanaume ndiye anatakana aelekeze familia yake namna inatakikana. Na tumefundishwa namna wanaenda kueleza watoto waishi vizuri, watoto waishi, na tumesema wazazi wachunge watoto. Hii muda ni mrefu sana, watoto tunaenda kaa nao nyumbani. Hiyo ndio mafunzo walikuwa wanafundisha. Kila mtu alikuja na bibi yake. Tuliambiwa tuje na wanawake wetu, tumekuja nao. Tumefundishwa kwamba hiyo ndio namna natakana watu waishi, namna wale tunatakana tuwaambie watoto wetu, namna tunatakana tuwaambie majirani na watu wengine, tuweka amani. Tumefundishwa mambo ya peace. Mambo ya peace inaanza na sisi na manyumba yetu. Kutoka kwa sisi na manyumba yetu, tuambie kila mtu tuwe na peace. Wakati mtu mwingine anaongea maneno sio mazuri, tukataze, usikubali, kwa sababu sisi ndio watu wa Kenya na hii ndio nchi yetu pekee yake. Hakuna nchi nyingine. Na sisi tukiharibu hapa tutaenda wapi? Naona majirani wote wa ndugu zetu wengine wako hapa.
Josephine Erega, one of the women, said that they were previously involved in brewing illicit alcohol, but have now abandoned the practice and embraced alternative sources of income.
Na hii masomo haijaanza leo, walitufundisha miezi mitatu minne iliyopita, na wakati huo walipofunza waume wetu, naona kama amani imerejea. Mount Elgon na within Bungoma County tulikuwa tumerankiwa kama gender based violence hotspot, lakini kupitia kwa masomo ya PBL wakisaidiwa na Red Cross, naona kumekuwa na mabadiliko, kwa sababu sisi wamama wa Mount Elgon wengi tumekuwa tukilalia mambo ya kutengeneza pombe, na pia unaelewa mambo ya madawa za kulevya ndio inaongeza kuharibu vijana wetu. Na kupitia kwa hii masomo ya PBL pamoja na Red Cross tumeweza kupunguza kutengeneza hayo pombe, na saizi mafunzo imetusaidia na imesaidia hata waume wetu kwa mambo ya responsibility, majukumu kwa nyumba. Wamama tumekuwa tukiachiwa almost 100% responsibility, lakini kupitia kwa masomo ya PBL saizi tumeona waume wetu wameanza kujukumika.
As community initiatives continue to inspire change in Mount Elgon, residents say the fight against gender-based violence has restored hope and promoted peaceful coexistence in the families across Bungoma County. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.